Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Jumla ya vijiji 84 wilaya Singida DC vinatarajiwa kupanda miti katika kuhakikisha kila kaya katika wilaya ya Singida inatekeleza kauli ya mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba aliyoitoa wakati wa uzinduzi wa zoezi la upandaji miti mkoani Singida. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida Elia Diga ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa upandaji miti wilayani humo.
Shukuru sana mkuu wetu wa mkoa, ametusaidia kuzindua zoezi hili kwa leo, na sisi tuna vijiji 84. Katika vijiji 84 tutavihamasisha vyote, kila mtu apande miti walau isiyopungua 5 kwa kila kaya. Lakini zoezi hili tunataka liwe endelevu kwa mkoa mzima na kwa halmashauri yetu, ili kufuta kabisa dhana ya kuwa na ukame, kwa sababu tukitakapopanda miti, miti itakuwa itaendelea kurekebisha kabisa hali halisi ya jangwa katika maeneo yetu. Na mnaelewa kabisa halmashauri ya wilaya ya Singida mwanzo lilikuwa ni pori, yani hapa ilikuwa ni pori kabisa. Sasa wananchi wamekata miti imeisha, lakini kwa sasa tunaamini kwa zoezi hili tutarudisha ukijani wa Singida.
Naye mkurugenzi wa Bonde la Kati ambao ni wadau wakubwa wa mazingira nchini Danford Samson na meneja miradi wa shirika lisilo la kiserikali la Trees for the Future Ibrahim Hassan walikuwa na haya ya kusema juu ya zoezi hilo.
Leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023, Bodi ya Maji Bonde la Kati tunashiriki katika kampeni iliyozinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo katika uwanja wa Bombardier. Sasa hivi tuko katika chanzo cha maji cha Mwankoko, tunapanda miti. Katika leo tutapanda miti 200,000, lakini tumetegemea kupanda miti 1000 katika manispaa ya Singida katika vyanzo vya Mwankoko, Irao na Kititimu. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Kati tumejitokeza kupanda miti katika maeneo ya vyanzo vya maji ili kuendelea kulinda vyanzo vya maji ili viwe endelevu katika vizazi vya sasa na vijavyo.
Kama Trees for the Future tumeshiriki matukio kadhaa ya upandaji wa miti. Kwa tukio la leo sisi tumeshiriki kwa kutoa miche kupitia wadau wetu ADS na Waendelee ambao ni taasisi za kiraia zinazofanya kazi hapa Singida. Na sisi pia tulishiriki kwenye upandaji wa miti kwenye msitu wa Mhola mwaka jana. Lakini pia tunafanya program kwa wakulima ambao tunafanya mradi wa bustani msitu, na mwaka huu tumejipanga kupanda miti takriban milioni 3, na mpaka sasa tuna takriban miche 2,900,000 ambao ipo kwenye vitalu 201. Na kama alivyosema kiongozi, zoezi la upandaji wa miti ni zoezi ambalo sisi tumelenga wakulima wafanye kilimo cha kuhifadhi mazingira. Yaani tumelenga wapande miti ambao ni rafiki kwa mazingira na waweze kupata kipato. Waweze kupata kipato, waongeze usalama wa chakula, lakini haya yote yaende sambamba na uhifadhi wa mazingira. Yaani tukifanya hizi kazi zote tuiache dunia ikiwa salama.
Zoezi hilo la upandaji miti lililozinduliwa na mkuu wa mkoa wa Singida limefanyika katika wilaya ya Singida Manispaa na Singida DC na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa wilaya zote, wakurugenzi watendaji, madiwani, wakuu wa idara, kamati za ulinzi na usalama za wilaya zote na wadau mbalimbali wa maendeleo.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.